Zoezi la upasuaji wa mtoto wa jicho wilaya ya Songwe mkoa wa Songwe linalofadhiliwa na taasisi isiyo ya kiserikali ya Helen Keller International limepata mafanikio makubwa ambapo zaidi ya wagonjwa 100 wamefanyiwa upasuaji ikiwa ni siku mbili tangu kuanza zoezi katika hospitali ya wilaya. Akitoa taarifa ya awali, Barnabas Mshangila, daktari bingwa wa hospitali ya rufaa kanda ya Mbeya, amesema lengo ni kufanya upasuaji kwa wagonjwa zaidi ya 300.
Naitwa Dr. Barnabas Mshangila, ni daktari bingwa wa macho kutoka hospitali ya rufaa ya kanda Mbeya. Tupo hapa mkoa wa Songwe, wilaya ya Songwe kwa ajili ya zoezi la upasuaji wa mtoto wa jicho. Zoezi hili lilianza tarehe 4, litamalizika tarehe 8. Leo ni siku ya tatu. Mpaka sasa tushafanya operation wagonjwa 100 na tunatarajia kufanya wagonjwa 300. Kwa hizi siku mbili zilizobaki tunategemea tu tuweze kufikisha hilo lengo. Na wagonjwa ambao tumeona wengi ni wazee, kwa sababu tatizo la mtoto wa jicho sababu kubwa ni umri. Unapofikisha miaka 50 na kuendelea inakuwa ni moja ya sababu za kupata hili tatizo. Lakini changamoto nyingine ambayo tumeliona, wengi wana hili tatizo macho yote, kwa hiyo walikuwa hawaoni, wamekuja wanashikiliwa. Lakini tunashukuru tunapoendelea kuwafanyia upasuaji saizi leo wanafurahi kama tulivyowaona kwamba wanaanza sasa kutembea wenyewe na kuanza kujitegemea. Tatizo ni kubwa, sio tu kwa wilaya ya Songwe, ila ni kwamba kabla ya hili zoezi kulikuwa na zoezi jingine kwa ajili ya matibabu ya vikope. Walikuwa kuna wataalamu wanapita kuchunguza vikope na kufanya matibabu, lakini walipokuwa wanapita na kuchunguza waligundua kwamba kuna wagonjwa wengi ambao wana tatizo la mtoto wa jicho hata kuliko hilo la vikope. Kwa hiyo ndo ukaja huu mradi kwa ajili ya kufanyia upasuaji wagonjwa ambao wana tatizo la mtoto wa jicho. Kwa hiyo ni tatizo kubwa, sio tu kwa wilaya ya Songwe, ila kwa mkoa mzima wa Songwe ni tatizo kubwa, lakini kwa huu mradi umeanzia kwanza kwa wilaya ya Songwe, lakini tatizo ni kubwa kwa wilaya nzima, amini kwa mkoa mzima. Kwa hili zoezi gharama zote ni bure. Kuna wafadhili wametoa, wana facilitate wanaolipia hizo gharama. Kwa hiyo wagonjwa tangu kutoka nyumbani mpaka wanafika hapa ni bure hadi wanaondoka, na dawa baada ya kufanyiwa operation wanapewa dawa bure. Lakini kwa hospitali za karibu ambazo wanafanya aina hii ya upasuaji ni shilingi 150,000 kwa jicho moja. Lakini kwa zoezi hili ni matibabu yote ni bure.
Kambi ya upasuaji mtoto wa jicho imeanza Agosti 4 mwaka 2023 na itatamatika Agosti 8 mwaka 2023. Lengo ni kuwafikia wagonjwa 700.